La kwanza, tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuhakikisha anatoa fedha mradi huu wa Ubungo Bus Terminal mpaka unakamilika, ni zaidi ya bilioni 50 zinatumika hapa. Kwa hiyo nilipokuja stendi ilikuwa bado mambo mengi, vitu vilikwama bandarini, misamaha ya kodi, ujenzi, kila kitu kilikuwa kimekwama. Namshukuru kwa niaba yenu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha, na leo hapa tunazindua hoteli ya kisasa. Leo nimeona uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali, lakini pia mashirikiano mazuri kati ya serikali na sekta binafsi. Nimefurahi uamuzi wa manispaa ya Ubungo wa kuamua kwamba wao wakabidhi sekta binafsi kuendesha hoteli kuliko wao kufanya biashara. Mimi natambua ni kazi sana serikali kufanya biashara, na hii ni kutokana na tabia zetu. Maana kama hii ingekuwa hoteli tu moja kwa moja ya manispaa ya Ubungo na uendeshaji wake, basi huduma hapo zingetolewa kwa vimemo, kulala kwa vimemo, mwisho wa wote hakuna kitu ambacho kingeendelea. Kwa hiyo kwa uamuzi huu mlioufanya meya, ndio sahihi. Kama kuna mtendaji kwenye manispaa, kama ni kiongozi, aje akutane na sekta binafsi anayoendesha, alipe, apate huduma. Vimemo hapana. Leo nilivyoona hoteli inapendeza, pako pasafi. Sasa tunasema katika business cycle, unapoanza biashara ina grow, inafika kileleni. Ukikosa ubunifu pale kileleni, biashara inaporomoka. Ikitokea washindani wengine na wewe ukakosa ubunifu, biashara inaporomoka. Usafi niliokuta leo uwe wa kudumu. Kwa hiyo niwaombe sana, aliyechukua hoteli umaintain hali iliyoko sasa, na ubunifu ufanyike mkubwa zaidi katika kuendeleza hoteli yetu. La tatu, tumekusudia kuongeza mapato. Basi yale mliokubaliana tuyatekeleze vizuri, pande zote mbili tutekeleze vizuri kulingana na mkataba, na tuendeshe shughuli zetu kwa uwazi. Maana unaweza ukafika mwisho wa mwezi walilala watu wawili au watatu, basi kila mmoja pande zote ziwe zinajua. Kwa hiyo uwazi utatusaidia kuwa na mahusiano mazuri na kuwa na mradi endelevu. Leo tumekuja hapa, nimeona kulivyo kuzuri, lakini nimeshakuja hapa, twende kwenye vyoo vilivyoko hapa stendi, tayari uharibifu umeanza. Sisi Wabongo sijui tuna shida gani? Nimeweka tu minyororo ya kutunza garden, mtu anabembea kwenye mnyororo. Akili hiyo kweli? Wewe umekuta, nenda uwanja wa Taifa wakati ule vyoo vimeweka tu, mtu anaingia, baada ya kuangalia mpira unaenda unaanza kuchomoa choo, koki zile unaenda kuuza. Wewe umeingia mpira, na hapa wewe umekuja kusafiri au kusindikiza, koki inakusaidia nini? Kwa hiyo maana yangu nakemea tabia za uharibifu wa miundombinu hapa Ubungo, na lazima tuheshimu utaratibu uliowekwa Wafanyabiashara ndogo ndogo kupangwa, tubaki kama ambavyo tulipangwa. Kuna watu wanafikiri jambo hili ni la Makalla au sijui nini. Alo, mimi labda nije nitoke hapa, lakini mpango uko pale pale. Mnapangwa na mbaki maeneo mliopangiwa, sio kuja kubipu kwamba jioni hii tunarudi, wamesahau, kuna siku tutarudi. Mbaki maeneo mliopangiwa. Nalisema bila woga, bila kupepesa macho. Maana nikianza kuwadanganya hapa, mi wana msemo, ukiwa mnafiki na muongo wakati wa ujana wako, ukiwa mzee utakuwa mchawi. Nawaeleza ukweli, lazima tuheshimu maeneo yetu tuliyopeana huko, tukabaki katika maeneo yetu, na usafi lazima uendelee, na mazingira haya lazima yaboreshwe, na uongozi wa stendi tuendelee kudhibiti vibaka. Kila mmoja afanye kazi yake, waratibiwe, wajulikane. Sio mtu akifika hapa ni karaha, kuanzia kupokelewa mpaka anaingia kwenye basi anahema, jasho linamtoka kwa usumbufu. Hapana. Mwisho wote mtu anakuwa na wasiwasi, nitataka kuibiwa. Kwa hiyo tuendeshe biashara zetu, tupate riziki zetu vizuri bila kuwasumbua watu, kwa ustaarabu, na kila mmoja afanye shughuli zake zilizomleta hapa vizuri kwa amani na utulivu. Nitoe wito kwa wananchi na wafanyabiashara wengine, bado maeneo yapo, mtaendelea kupewa katika stendi hii na yataendelea kutolewa kwa bei ambayo serikali imeelekeza. Kwa hiyo tunaona kwamba bado zipo fursa nyingi katika eneo hili, na kwa maana hiyo lazima eneo hili tuendelee kulitunza na liwe na mvuto na miundombinu yake iendelee kulindwa.